Nimefurahi hapa kusikia kwamba chuo hiki kinatoa mafunzo ya uhifadhi wa maliasili ya jamii. Kwa maana nyingine, ni chuo ambacho kinafundisha namna bora ya uhifadhi wa maliasili zote kwa jamii. Kwa maana hiyo, hapa tukiongelea masuala ya misitu, chuo hiki kinatoa mafunzo. Tukiongelea masuala ya nyuki, chuo hiki kinatoa mafunzo. Tukiongelea masuala ya wanyamapori, chuo hiki kinatoa mafunzo. Nimesikia hapa mpaka masuala ya beach, zile BMU wanatoa mafunzo. Kwa hiyo kumbe ile dhana ya kwamba ni wanyamapori tu, kumbe hapa sio. Kumbe hapa ni maliasili zote. Kwa maana nyingine, wahifadhi mtambue kwamba tuna hifadhi nyingi zikiwemo hifadhi za misitu, tuna hifadhi za wanyamapori, tuna masuala ya malikale, tuna masuala ya bichi, masuala ya wavuvi kwenye maeneo yaliyohifadhiwa. Ukitaka kupata ujuzi unaupata hapa. Kumbe kama nilivyosikia, jiko linalopika wataalamu mbalimbali wanaohusiana na maliasili kwa jamii ni hapa Likuyu Sekamaganga. Kwingine tunasikia ni chuo cha wanyamapori Mweka, chuo cha wanyamapori Pasiansi, lakini hapa ni chuo cha mafunzo ya uhifadhi wa maliasili kwa jamii. Nimefarijika sana kusikia namna hii ambavyo mnaendesha kozi hizi. Na tunaposema kwa jamii, tunamaanisha kumbe jamii yote inayoishi Tanzania inapaswa kujua umuhimu wa uhifadhi. Lisiwe swala la watu wa maliasili peke yake. Uhifadhi uwe kwa kila mmoja wetu. Na ndio maana tuna maeneo tuliyoyatenga, na haya maeneo yana faida kwetu sisi wananchi tunaoishi. Mara nyingi wizara yetu imekuwa ikilalamikiwa changamoto za hapa na pale, lakini ni kwa sababu kila mtu anatamani kwenda pale. Lakini kila mwanajamii, kila Mtanzania akifahamu umuhimu wa kuhifadhi, tunaamini hizi changamoto zitapungua sana. Na wenye kutoa elimu hii ni chuo hiki cha Likuyu Sekamaganga. Kwa hiyo mimi nimefarijika sana sana sana, na nataka niwahabarishe Watanzania kwamba sasa tunakoenda tunataka tuifundishe jamii. Tunataka tuifundishe jamii namna iliyo bora. Kwanza ni ya uhifadhi, lakini pili namna ya kutatua changamoto tunazokabiliana nazo, hususan wanyama wakali na waharibifu. Tumekuwa na changamoto kubwa sana ya wananchi kuuawa, wengine wanapoteza maisha, wengine wanakuwa na ulemavu, na wanyama wetu pia wanapoteza maisha. Lakini changamoto tulionayo ni kwamba elimu, wananchi hawana elimu. Nikisema hawana elimu, ni hawana elimu ya kutosha. Tunamuona ni mnyama tu anapita, lakini hatuelewi umuhimu wa wale wanyama. Lakini na kwa upande wetu sisi hatuelewi umuhimu wa uhifadhi. Sasa tumshukuru Mheshimiwa Rais, ametafuta fedha huko na ameweza kufanikiwa kupata bilioni 13.2 ambazo sasa zinaenda kwanza kufanya utafiti wa maeneo haya yenye changamoto za wanyama wakali na waharibifu, lakini pia kuchukua jamii zetu zilizoko kwenye maeneo hayo zipate ujuzi na kujifunza namna ya uhifadhi, lakini kukabiliana na wanyama wakali na waharibifu. Na mradi huu utachukua kwa muda wa miaka 3 kuanzia mwaka huu mwezi Septemba hadi mwaka 2025. Lengo ni nini? Tunataka sasa badala ya maliasili peke yake kujua namna ya kukabiliana na wanyama wakali na waharibifu, jamii zote zinazozunguka maeneo ya hifadhi tutawatumia vijana, na vijana watapata mafunzo hapa hapa Likuyu Sekamaganga, ambao hawa vijana ni jamii zinazotoka kwenye vijiji husika. Watajifunza hapa na wakirudi watawafundisha wengine na wengine. Kwa maana hiyo haya mafunzo yatakuwa yanarithishwa.
Na bahati nzuri maliasili tumerithishwa, tunafanya nini? Tunarithisha. Kwa hiyo watarithisha jamii zao ili zielewe namna iliyo bora ya kukabiliana na changamoto za wanyama wakali na waharibifu, zikijua umuhimu wa kuhifadhi maeneo ambayo tumeyatenga kwa ajili ya faida yetu sisi wenyewe. Hatutakuwa na chuki baina ya binadamu na wanyamapori, au baina ya binadamu na shughuli zake za kibinadamu na shughuli zilizoko kwenye hifadhi. Maana sasa hivi tuna changamoto kati ya shughuli za kibinadamu na wanyamapori, lakini changamoto tunayoipata ni kwa sababu elimu ni ndogo. Wengi hawajui faida ya haya maeneo. Tunawaona tu ni wanyama, lakini nikisema leo hii wanyama wasiwepo, je, tutayavamia haya mapori? Tutayamaliza. Tukiyamaliza, tutakuwa na vyanzo vya maji? Hapana. Tutakuwa na mvua? Hapana. Tutakuwa na nyuki wadudu ambao wanachavusha mazao? Hapana. Kwa hiyo tunakoenda ni kugumu zaidi kuliko hivi ilivyo leo. Kwa hiyo haya maeneo hatuyahifadhi tu kwa sababu ya wanyamapori peke yake. Tunahifadhi kwa sababu ya kutunza zile bioanuwai zilizomo humo ndani kwa ajili ya kuhifadhi mazingira kwa faida yetu sisi wenyewe. Tunatunza yale maeneo ili mvua ziendelee kunyesha. Tunatunza yale maeneo ili vyanzo vya maji viweze kutunzwa vizuri. Wengine wanajiuliza kwa nini maliasili tunakuwa wakali sana unapoingia hifadhini. Ili leo upate umeme, ili leo uyapate maji nyumbani, wizara zile zote zinatutegemea sisi, mpaka madini. Huwezi kukuta eneo la wazi hivi ukaambiwa kuna madini. Tunatunza yale maeneo. Kwa hiyo utaona ni wizara moja ambayo kimsingi imeshika roho ya nchi. Maji tunasema ni uhai. Maji yakikosekana leo kwa sababu tuliyaachia haya maeneo yakapotea, ina maana binadamu hawezi kuishi bila maji. Vivyo hivyo nishati ya umeme, vivyo hivyo kuna masuala ya madini, kuna masuala ya mazingira kwa ujumla, kuna vitu vingi tunavyovitegemea kwenye misitu. Ndiyo maana tunakuwa wakali, kwa sababu tunajua tumeshikilia maisha ya Watanzania. Na Watanzania wakielewa, tunaamini haya maeneo yatapumua na hatutakuwa tena na migogoro kati ya binadamu na maeneo ya hifadhi. Kwa hiyo mkuu wa chuo, tutakuletea wanafunzi hapa, na nadhani chuo chako sasa kitaanza kufahamika. Tunaamini jamii hizi zikija, tunaamini jamii hizi zikikufikia wewe hapa, kwanza utakuwa umeifundisha jamii ya Tanzania kwa ujumla. Kwa maana tunatarajia kuleta mikoa mbalimbali. Watafika hapa, watajifunza. Wakitoka hapa, watarudi kwenye maeneo yao wanayoishi. Jamii zote zilizoko pale zitajifunza kutoka kwa wale vijana watakaojifunza hapa. Lakini pia tutakuwa tumeongeza ajira kwa vijana. Na kizuri zaidi, tutaweka kitu kama kupenda maliasili zetu. Unajua, ukijifunza kitu unaweza ukajua manufaa ya kile kitu, lakini kama ukijui unakipita tu. Lakini ukikijua, hata mtoto wako uliyemzaa utamrithisha. Kwa maana hiyo, tunaenda kufundisha kundi moja la muhimu sana. Kwanza ni vijana. Sasa fikiria huyu kijana mpaka afikie ule umri wa uzee, atakuwa ameelimisha wangapi? Na haya yatakuwa ni mafunzo endelevu. Tunatarajia hii project ikiisha, lazima tuangalie wizarani namna ya kuendeleza mafunzo haya, hata kama ni kwa mikoa michache kwa mwaka, lakini angalau iingizwe kwenye bajeti. Vijana wao wanakuja kufundishwa elimu, elimu, elimu ni kitu cha msingi na cha muhimu sana. Ukikosa elimu huwezi kabisa ukaiona nuru ya maisha yako. Na hii elimu tunayoisema sio lazima ukasome ma PhD, sijui mavyo, elimu ya namna ya kuishi kule kule waliko. Unajua sasa hivi tunapata changamoto ya wanyama wakali kwa sababu kwanza haelewi hata namna ya kukutana na tembo, nikikutana naye ghafla nafanyaje? Fisi nikikutana naye ghafla nafanyaje? Simba nikikutana naye nafanya nini? Kwa mfano simba, wanasema ukikutana na simba hivi usimpe mgongo, komaa, akikutizama na we mtizame. Ukimpa tu mgongo umempa maisha yako. Sasa nani atajua? Na jamii zetu ziko kwenye korido za wanyama, jamii zetu ziko kando kando ya hifadhi, changamoto haziwezi kuisha. Lakini wakishajua nikikutana na tembo nisipige kelele, nisimrushie jiwe, nisimchape fimbo, nisimfukuze. Sasa hawa vijana watakutana na mafunzo. Wakishapata haya mafunzo, jamii zitajua kwamba kumbe tukikuta, hata nikimkuta shambani anakula nisimbugudhi, lakini ninajua nitamtoaje. Na kwa bahati nzuri hawa vijana tutagawa vifaa, tutagawa vitu vyote vinavyohusiana na kufukuza wanyama wakali na waharibifu. Kwa maana nyingine, badala ya kumuona kamanda amefika kule, tayari sisi tutakuwa tuna kundi la kukabiliana na changamoto hii kabla hata maafisa wanyamapori hawajafika pale. Tutakuwa tayari tumeshamaliza tatizo. Kwa hiyo Watanzania, nataka niwatoe wasiwasi kwamba Mheshimiwa Rais ametafuta fedha kwa lengo la kupunguza hiki kilio cha Watanzania. Kilio chao kimesikika na Mheshimiwa Rais ameshatupa maelekezo mengi ikiwemo kuongeza vituo kwa ajili ya askari, lakini tunataka sasa hawa vijana ambao tunawaita VGS, askari wa wanyamapori wa vijiji, na wenyewe wakipata mafunzo watatusaidia katika maeneo hayo kuhakikisha kwamba eneo hili tunamaliza kabisa changamoto zisiendelee kujitokeza. Haya, nimesikia hapa kuna masuala ya nyuki. Sasa hivi tunahamasisha sana jamii ziwekeze kwenye ufugaji nyuki. Zao la asali, nta, maziwa ya nyuki, sumu, yani yote yanayotokana na mdudu nyuki, kuna faida kubwa sana. Kusini mmebarikiwa kuwa na misitu mingi sana na mapori mengi, lakini mimi nashangaa leo hii na nitasikitika nikisikia hata kiwanda cha asali hakipo. Sijui mnanielewa jamani? Tuchangamkieni, hii ni ajira. Lita moja ya asali ni 10,000. Ukienda tu mzinga ukapachika pale miezi minne mitano, wewe endelea tu na shughuli zako. Baada ya muda fulani nenda kachungulie, nakutana na mambo tofauti. Wewe ni kukinga tu na kutengeneza, unalina, ukimaliza pale una pack. Haihitaji hata dawa kwamba utaenda kununua matirio gani uweke mle. Sasa chuo hiki pia kinatoa mafunzo. Kwa maana nyingine, kumbe hata walina asali wana uwezo wa kuja kujifunza hapa namna ya kufuga nini? Nyuki. Ni kwamba hawafahamiki tu, Likuyu Sekamaganga hamjulikani, lakini Watanzania tunataka tuwahabarishe kwamba kuna mambo mazuri yako hapa, na vijana watakapoanza kuja kujifunza hapa, tutaomba tukikosa kabisa muda, maana tunaenda bunge na wao wanatakiwa mwezi wa 9 wa 10 nadhani wanaweza wakaanza, lakini tulitaka tutengeneze kitu cha kuihabarisha dunia kwamba sasa mwarobaini unaanza kupatikana wa kutatua changamoto ya wanyama wakali na waharibifu. Tuiambie dunia, tuwaambie Watanzania wafahamu. Kwa hiyo kama tutashindwa kufika kwenye chuo chako hiki, lakini tutasemea hata bungeni. Lakini pia tutawaambia kwamba kuna chuo ambacho ni kizuri sana, kinatoa Kozi fupi fupi kwa lengo la kujifunza namna ya uhifadhi wa maliasili kwa jamii. Tumesikia hapa kwamba kuna kozi zingine zinafundishwa. Kuna waongoza watalii, kuna masuala ya utalii yenyewe, kuna masuala ya uhifadhi wa maliasili, kuna nyuki, wanyamapori, misitu. Nimeona mpaka kuna BMU zipo, Beach Management Unit. Niombe sasa tuanze kukitangaza chuo chetu. Biashara huwa tunasema ni nini? Matangazo. Kama huku kusini tuna chuo kimoja hiki, kaskazini haya, kanda ya ziwa kaskazini wanamweka, kanda ya ziwa kuna pasiansi, chuo kingine kiko hapa, na kuna kozi ambazo zinaweza zikafundishwa hapa. Basi tujitahidi kukitangaza ili tuanze kupata wanafunzi wanaotoka katika maeneo mbalimbali.